Mambo vipi? Mi naitwa Mdukuzi na hii ni Mdukuzi TZ ambao unaweza kutazama mafunzo kibao, na siku ya leo nahitaji nikuoneshe ni kwa namna gani utakiwi kuamini wale followers ambao wanadai ni followers wa kununua wa Instagram. Moja kwa moja ninakuonyesha ni namna gani hawa followers sio wazuri katika kutumia. Na hapa nitaenda kutengeneza akaunti, ila hii akaunti ambayo ipo hapo unaiona ishatengenezwa mapema kwa ajili ya kujaribisha, lakini hii akaunti ni akaunti ambayo inaenda kufanya kazi real. Ila inaweza kufollow na ukapata followers, ukaongeza followers, lakini baadaye followers wakazima. Yani imagine Instagram ina sehemu inaweza kucreate account pasipo kuweka email, pasipo kuweka phone number, yani unajiunga tu juu kwa juu aise, ni wonderful kidogo. Hebu tuone hapa. Okay. Lakini unavyoendelea kutazama hii video, ingia Instagram, search mdukuzi_tz kama unavyoona hapo, like post zangu, toa maoni, lakini pia ni follow, ongeza hapo namba. Okay, kama kawaida, ngoja tuende sasa tuka create account nyingine. Kama hapo umeona ninachagua Mdukuzi 255. Okay, next. Yeah, then nikaweka password zikakubali, alafu ikaingia kwenye complete sign up, ikaingia. Means Instagram wamemiss kitu, wanadai wao wameniongezea kitu, lakini nilivyoenda kuangalia sikuona. Okay, as you can see, yeah, I skip it, afu nikaa nimeingia jumla jumla kwenye akaunti ya Instagram. Tayari nishatengeneza akaunti ya Instagram na naweza kumfollow mtu yeyote, na hii ndo homepage yangu kwa sababu ni new followers, ni new buy wa Instagram, ikaniweka kama hivyo. So ninaweza kumfollow mtu yeyote kama hapa nilivyoweza kusearch Mdukuzi, niliweza kusearch hapo na okay. Yeah. Na najaribu kuangalia ni utaratibu gani upo, lakini nikasearch hapa Mdukuzi na ikaniletea tu fresh, nikamfollow, yani kwa kumwongezea namba, but kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba hapa si unaona wanapanda followers yao, wanapanda na like, lakini baada ya muda watazima kwa sababu nothing is verified on my account, na kwa nakuwa ni kama robot hivi, nipo hewani hewani, na ndo vitu vingi ambavyo watu wengi wanafanya. Unakuta mtu mpaka ana reach 1M followers afu ni new buy tu, ana reach hizo kwa sababu ya magumashi kama hayo. Na hapa naweza nikaona post hizi hivyo tu yani. Ujue ni kitu cha kustaajabisha sana upande wa Instagram means ni platform ambao sometimes iko weak, ijapokuwa ipo connected na Facebook ambayo ipo imara, so still wako weak kwenye hii issue. Naomba usubscribe channel yangu, lakini pia usiache kunifollow kwa Instagram. Thanks.